Tumtazame al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipoulizwa kuhusiana na Sheikh Rabi' kama ilivyokuja kwenye sharit al-Asila as-Suwaidiyya, amma binisbati li Sheikh Rabi', akasema Sheikh nani, Sheikh Ibn Uthaymeen akasema amma binisbati li Sheikh Rabi' fa ana la a'lamu anhu illa khaira, ama kuhusiana na Sheikh Rabi' mimi sijui isipokuwa khairi. Warajulu sahibu sunna wa sahibu madha qulu wa sahibu hadith. Kama mtu mwenyewe Sheikh Rabi' ni mtu wa sunna na ni mtu wa hadithi, na kusema kama ni sahibu sunna kwa maana ni salafi, sahibu hadith kwa sababu hizi ni katika laqab za nani, za masalafi, kama wanaitwa nani, wanaitwa ahlul hadith. Akasema tena Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen katika kanda Ithaful Kiram, na katika kanda nyingine, yani hiyo kanda ilirekodiwa sujila fi Unaiza, ilirekodiwa Unaiza baada ya muhadhara wa Sheikh Rabi'. Yani Sheikh Rabi' alikwenda kumfanyia ziara Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, sawa, akatoa muhadhara kwa unwan al-i'tisam bil kitabi wa sunna. Sasa baada ya muhadhara wa Sheikh nani, wa Sheikh Rabi', Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen akasimama akaweka taaliq, akasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sisi tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ayassara li akhina ad-doktor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, ayazura hadhihi al-mantiqa, kuzuru sehemu hii mantiqa, hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur, mpaka ajue na ili ajue yule ambaye yanajificha kwake baadhi ya mambo, anna akhana wafaqana Allah wa iyyah, kwamba ndugu yetu Sheikh Rabi' Allah ampe tawfik, atupe tawfiki sisi na yeye, ala janibi salafiyya, kwamba yeye yuko upande wa masalafi, tariqi salafi, njia ya nini? Njia ya salafi. Walastu a'ni bisalafiyati, si kwamba nakusudia salafia aliyokuwa nayo Sheikh Rabii annaha hizbun, kwamba yuko katika salafia ambao ni kundi qaimun lililosimama, yudadu lighairihi min almuslimin, ambalo liko kinyume na wengine katika Waislamu. Si kwamba manhaji aliyokuwa nayo Sheikh Rabii, manhaji salafi aliyokuwa nayo kwamba yuko kinyume na yale waliokuwa nayo Waislamu wengine. Lakini uridu bisalafiyati, lakini nakusudia salafia aliyokuwa nayo Sheikh Rabii annahu ala tariqi salafi fi manhaji, kwamba yeye Sheikh Rabii yuko katika njia ya salaf katika manhaji yake. Jayyid. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen anaeleweka vizuri hapo, la siyama fi tahqiqi tauhid, na hasa hasa kwenye kuihakikisha tauhidi, wa munabadhati man yudaduhu, na kuweka mbali yale ambayo yako kinyume mbali, yako kinyume na tauhidi. Wa nahnu na'lam jami'an, na sisi tunajua wote, anna tauhida huwa aslul ba'tha, kwamba tauhidi ndiyo asili ya kutumwa. Kutumwa nani? Kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii kabla yake, alladhi ba'atha Allahu biha rusulahu alayhi salatu wassalam. Ziyaratu akhina Sheikh Rabii ibn Hadi ila hadhihi almantiqa, ziara ya Sheikh Rabii ibn Hadi katika mantiqa hii ya Unaiza, wa bil akhas ila baladina Unaiza, na hasa hasa kwenye mji wetu huu mji wetu wa Unaiza, la shakka annahu sayakunu lahu atharun, haina shaka kwamba hii itakuwa ina athari kubwa. Watabayan likathiri minan nas, na itawabainikia watu wengi, makana hafian au makana khafian, yaliyokuwa yamejificha, biwasitati tahwili, kupitia katika mambo ya nini, kupitia masala ya tahwili. Tumefahamiana hapo kupitia mambo ya watu ambao walikuwa wakiyasema.
Naona yani kama kuropoka, naona hapo watarwij, na yale mambo yalikuwa yanaenezwa, yani kupitia atarwij, yani matusi na kueneza mambo mbalimbali, wa itlaqi al-inan wa itlaqi al-inan lil-lisan, na kupitia uropokaji ambao watu walikuwa wakiropoka katika ndimi zao. Wama akthara alladhina yandamuna ala ma qalu fil ulama, wingi ulioje wa wale ambao wanajutia yale waliyosema dhidi ya maulama, wasema vibaya. Idha tabayyana lahum annahum ala sawab, ikiwa tabainikiwa kwamba hao maulama wapo katika ukweli. Hayo aliyasema nani? Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Pia ameulizwa al-Imam al-Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi rahimahullah ta'ala au hafidhahullah ta'ala kuhusiana na hawa maulama. Ina maana hapa tunakuwa tunapata vitu viwili viwili. Tunapata kwamba hapo kwa kuwa ni maulama wa ahli sunna wal jamaa, ina maana hapo salafia jadida hakuna. Na yale maneno ambayo yataletwa ambao wanasema Sheikh Rabi ni mutashaddid, Sheikh Rabi ni kadha, Sheikh Rabi ni hivi na hivi, haya maulama wanayajua, lakini pamoja na hayo ni nini? Ni mwanachuoni anayelingania katika da'wa tu salafia. Huko nyuma mashekhe, kuna mwanachuoni amepita huko ambaye alikuwa na shida katika kufanya jarh mpaka akamsema Imamu Shafi rahimahullah ta'ala. Yani alipoulizwa hata Imamu Shafi nadhani alisema kwamba hamjui. Yani fikiria Imamu Shafi, mtu aje baadaye aseme kwamba hamjui Imamu Shafi, yani ni majhuli. Tumeelewana vizuri? Lakini yani hilo swala hilo wanalolisema, mengi wanayoyasema, si kadha si kadha si kadha, hayo yote maulama wanayajua, lakini bado arrijalu yad'una ila manhaji madha as-salaf. Zote hizo shubha mnazozitaja maulama wanazifahamu, lakini mahizbi kwa nini wanasema hivyo? Wao wanataka walete sura kana kwamba maulama mengine ambao wanayasikia kwamba hayajulikani na mengine inakuwa ni uongo. Sasa tumwangalia Al-Allama Abdul Aziz Ar-Rajih anasemaje alipoulizwa kwamba baadhi an-nas yattahimu man tamassaka bil manhaj salafi bi annahu jami, wanawatuhumu wanaoshikamana manhaji salafi wanaoita kwamba ni jamia. Wayuhadhiru min Sheikh Rabi', wanamtahadharisha Sheikh Rabi' na Sheikh Yahya an-Najmi na Sheikh Zaid ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali na wengineo katika ahlul ilm. Sheikh akasemaje? Al-alqab la tughayyir. Kungekuwa na salafia jadida au jamia, angesemaje? Angesema ndio wapo, sio maana yake hiyo. Angesema wapo salafia jadida, wapo jamia, wapo ni madakhil, wapo. Lakini hakusema. Akasema kwamba haya kuitana itana majina hakubadilishi nini? Yani la tughayyiru alhaqiqa, hakubadilishi ile uhalisia wa mtu namna alivyo. An-nabdhu bil alqab la yasluh, kuitana itana majina hakufai. Almuhim thiqalu rajul ash-shakhs, umuhimu ni ile makana, ile nafasi na uzito wa mtu. Almashayikh na'rif anna mu'taqadahum salim, hawa mashayikh wote waliotajwa tunajua kwamba itikadi yao imesalimika. Wa min ahli sunna wal jamaa, ni katika ahli sunna wal jamaa Sheikh Rabi' wa Sheikh Ahmad wa Sheikh Zaid, la ghubara alayhim, hakuna ukungu, hakuna kinachojifunika kwao, wanajulikana kwamba wao ni maduati wa manhaj as-salaf. Twende hapa tunataja maneno ya ahlul ilmi, wao watuambie maneno. Akaulizwa tena shekhe wetu, yani shekhe huyu Ar-Rajih Abdul Aziz Ar-Rajih, ma ra'yukum fi kutubi wa ashritati Sheikh Rabi', nini rai yenu kuhusiana na vitabu vya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah? Je, mna nasihi kuvisoma vitabu vyake na kusikiliza kanda zake? Sheikh Rabi' vitabu vyake tuvisome na kanda zake tusikilize? Akasema naam, faqala naam, la ba'sa biha, hamna shida Kutubuhu wa ashritatuhu, vitabu vyake na kanda zake, ma raaina fiha ma yuntaqad, hatujaona jambo la kukosoa, hatujaona vya kukosoa kwenye vitabu vyake. Man taqadtu fiha shay'an, mimi sijaikosoa chochote katika vitabu vya Sheikh Rabii. Ashritatuhu jayyida, kanda zake ni nzuri, wa kutubuhu jayyidatun wa mufida, na vitabu vyake ni vizuri na vina faida. Tupo Sheikh wangu eh? Haya, sasa hilo ni jambo la kwanza. Hilo nini? Hilo ni jambo la kwanza, kwamba maulama hawa ambao wamesifiwa kwamba wameleta salafia jadida, wameleta jamia, wameleta madakhila, maulama wanasema hawajaleta chochote, hawa ni maulama wa ahli sunnati wal jamaa. Pili, thanaul ulama alaihim bil khair, tunapata faida kwamba kule maulama kuwasifia kwa khairi na kuwasifia na kusifia kwamba tusome na kutuhusia kwamba tusome vitabu vyao na tusikilize mihadhara yao. Hakika maulama hawamsifii mtu isipokuwa awe ni katika watu wa kheri. Yaani haiwezekani alim akamsifia mtu isipokuwa atakuwa ni mtu wa kheri na manhaji yake itakuwa imesalimika, itakuwa ni manhaji salafi, imesalimika na upotevu. Na ndio maana tunakuta maulama iwa la hibba, utakuta wamemsifia Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wamemsifia Sheikh Muqbil, wamemsifia Sheikh Rabii, wamewasifia maulama mbalimbali wengi, na wakahusia kusoma vitabu vyao na kusikiliza mihadhara yao na kustafidi kwao. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya maulama ambao tumeambiwa tusome kwao, yani hawa akina Ibn Uthaymeen, hawa akina Ibn Baz, akina Abdul Aziz Ar-Rajihi, akina Fauzani, wametuambia tuwasikilize akina, tusome vitabu vya akina Amanul Jami, na kwamba wao ni walinganizi wa da'watu salafia ya kweli, sawa. Lakini tunawakuta kuna watu wamewatahadharisha, hao wamesifiwa na hao wametahadharishwa. Kwa mfano mathalan utamkuta wamemtahadharisha Muhammad al-Mus'id. Tumefahamiana hapo? Muhammad al-Mus'id ametahadharishwa, ametahadharishwa Saad al-Faqih, ametahadharishwa Osama bin Laden mwenye Al-Qaeda, ametahadharishwa Abdullah al-Qasimi, ametahadharishwa Sayyid Qutb, ametahadharishwa Safar al-Hawali, ametahadharishwa Salman al-Auda, ametahadharishwa Yusuf al-Qaradawi na wengineo wengi ambao wametahadharishwa katika wale maduati wa fitna, wametahadharishwa. Ukiangalia kwenye kitabu Al-I'lam au I'lam al-Am wal-Khas biman takallama fihi al-Allama Ibn Baz, utakuta kuna watu ambao Ibn Baz amewatahadharisha.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.